Na mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufichua siri kubwa ambayo imeweza kufichuka, siri ambayo ilikuwa imefichwa na Rais William Ruto. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rais William Ruto amepanga njama ya kuweza kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, na mzungumzia Wafula Chebukati, kuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba Raila Amolo Odinga sasa amefichua kwamba Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kumteua yule ambaye ni Wafula Chebukati kuweza kuchukua nafasi ya jaji mkuu Martha Koome. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimeeleza kwamba Raila Amolo Odinga ameweka wazi kwamba kabla ya kufikia hapo mwaka 2027 sasa Rais William Ruto atakuwa anamteua yule ambaye ni Wafula Chebukati kuwa mwenyekiti ama kuwa jaji mkuu wa tume ya mahakama hapa nchini Kenya, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Raila Amolo Odinga amefichua kwamba kwenye mkutano ambao ulifanyika baina ya serikali kuu na idara ya mahakama ni kwamba waliweza kujadili kwamba wataweza kumteua Wafula Chebukati kuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya ili Ruto ahakikishe kwamba anavuna ushindi ifike hapo mwaka 2027, na ambapo sasa taarifa zinaeleza kwamba huenda Rais William Ruto anataka kuweza kumteua Wafula Chebukati kuwa jaji mkuu ili kuhakikisha kwamba sasa Rais William Ruto anavuna ushindi tena ifike hapo mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa kesi imewasilishwa mahakamani ya kuweza kumbandua yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome ofisini ili kuhakikisha kwamba nafasi yake huenda ikaweza kuchukuliwa na yule ambaye ni Wafula Chebukati. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba taarifa ambazo Raila Amolo Odinga amefichua ni za ukweli ama tu hii ni mambo ya siasa? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.